Bwana Yesu Kristo asifiwe. Karibu katika Shuhuda za Kweli, na leo tunaendelea na sehemu ya 4 ya ushuhuda wa Nabii Aston Adam Mbaya. Nikusihi uendelee kushare ujumbe huu na watu wengi zaidi, na unapofanya hivyo Mungu aendelee kukubariki. Malaika wa Mungu anasema tena, katika shule niliyokuleta ukimya unatawala. Mahali hapa hakuna kelele, hatupigi kelele. Wafuasi wa shetani wanakuja kujifunza silaha za shetani za kutisha, na shetani alitumia silaha hizi kuharibu mataifa, mikoa, miji na familia. Na iwapo shetani anapigana na mtu na hawezi kumshinda, silaha yake ya mwisho ni laana. Kwa njia hii inabidi kuangamiza watu wenye nguvu na matajiri. Malaika wa Mungu akaniambia, tuko katika wakati wa mwisho na shetani anazidisha kuwaelimisha wafuasi wake ili kujiandaa kwa vita vya mwisho. Wale wanaokuja kusoma hapa wanapata akili kubwa sana. Watu kutambua kwa urahisi ukandamizaji au mashambulizi ambayo wao ni waathirika, lakini kwa ugumu wa laana. Kwa maneno haya tulifika katika shule ambayo malaika aliniambia, na tuliwakuta wafuasi wa shetani wakiwa wamekaa wakifuatilia mafundisho, na walikuwa wakisoma muktasari wa kozi uliojumuisha mada kama vile maski za uzee, laana juu ya nyota, laana ya wazazi, laana ya dhambi, laana ya tabia na laana ya nchi. Wanafunzi wa shule hii walikuwa na macho mekundu, pia walikuwa na pembe. Walikuwa na mistari kutoka katika Biblia. Kiuhalisia sikuelewa kilichokuwa kikiendelea, lakini malaika akaniambia, sikiliza sana anachosema. Malaika alianguka aliwaambia waangalie mistari ya Biblia inayozungumzia laana ili kuwasukuma wanadamu kufanya dhambi, kwani wakilaaniwa na neno la Mungu basi mapepo wanakuwa na amani. Wakati mmoja mwalimu ambaye alikuwa malaika alianguka kama walimu wengine wote, alimwashiria mmoja wa wanafunzi kuinuka na kusema, ulikuja kusoma hapa, lakini hujui kuwa rafiki yako mmoja duniani ana nyota ya utajiri ambayo aliirithi kutoka kwa babu zake. Kimsingi na kwa mujibu wa sheria za majaliwa, ni yeye anayepaswa kufurahia faida ya nyota hii. Ndio maana hatuna budi kuzuia hili lisitokee. Utakaporudi duniani, inabidi uende kumwambia mambo yasiyo na maana juu ya mchungaji wake ili kumkera na hivyo kumtia moyo na kumsukuma kutoa maneno ya kashfa dhidi ya mchungaji wake. Ukifanikiwa katika jambo hili, rafiki yako atakuwa amelaaniwa na hata irithi tena nyota hii, na badala yake atalaaniwa. Hivyo kazi unayo wewe. Malaika alianguka akiwa bado amesimama, alimwonyesha mwanafunzi mwingine na kusema, mwanao alifaulu interview ya kazi mahali fulani na anataka kukushangaza kwa sababu anaamini kuwa wewe utaenda kumwona asubuhi sana. Na mara moja ukifika mbele yake kwa shauku hii, utashusha nguo kwenye chini ya kiuno chako na kubaki na uwazi ambao utakaomfanya aone uchi wako. Mara tu akiona uchi wako, laana itaingia kwenye faili lake milele. Kila mtu aliona ni azimio zuri na walifurahi sana. Mwalimu malaika alianguka akawaambia, fanyeni jitihada za kuwafanya vijana wengi wapate laana ya wazazi. Ninyi washiriki wetu hapa duniani na serikalini, jitahidini, tutawawekea sheria zitakazopinga marufuku mamlaka ya wazazi juu ya watoto. Mpango mpya wa ulimwengu tayari ni sehemu ya maandamano ya ulimwengu. Ni lazima tuwafanye watu waishi huru kutoka kwa muumba wao. Elimu ya watoto lazima iharibiwe. Sasa ninakupa bidhaa ambazo zitatumika kwa laana ya ujana. Sasa hivi tulikuwa tunaona kwenye skrini filamu mfululizo, muziki wa kijamii, wanamitindo wa mavazi, burudani, programu za mitandao ya kijamii na mambo mengine mengi. Hizi ni silaha za kuua ambazo zitachochea watoto kuwaasi wazazi wao, aliendelea kusema. Mwishoni mwa mwaka lazima tutume mapepo zaidi Ili kuwashawishi vijana na kuwapelekea kutenda maovu. Malaika alianguka alionyesha sinema ili kuwafundisha jinsi ya kuwasababishia laana ya wazazi. Mtoto alirudi nyumbani akiwa amechelewa, na mama yake alipomkemea mtoto, pepo kubwa lilikuja na kusimama karibu na mtoto na kumwamshia hasira yake. Mtoto hakujua juu ya kile kinachoendelea kiroho, na mtoto aliingiwa na jaribu la hasira na kumjibu kwa jeuri kubwa mama yake. Mara tu alipofanya hivyo, mstari wa Biblia ulionekana kwenye skrini na ulisema, waheshimu baba yako na mama yako ili uishi siku nyingi. Mnyororo wa ajabu ukatokea na kuifunga mikono ya mtoto. Mwalimu akawaambia, ona jinsi mnavyohitaji kufanya kazi yenu. Malaika alianza kuwafundisha jinsi ya kuharibu nyota ya mtu na akawaambia, tumia maneno ya laana kila wakati. Jua kwamba kila nyota inakuja kutimiza utume duniani. Baadhi ya hizo nyota ni vikwazo kwetu. Mtu mmoja aliinua mkono wake na kusema, ndugu yangu anastawi sana katika biashara yake, natafuta njia ya kumwangamiza lakini sijafanikiwa. Nahitaji msaada wako. Malaika alianguka akamwambia, wewe hujui kwamba ndugu yako anaoa hivi karibuni? Hebu mtafutie mwanamke mwenye nuksi. Malaika aliyeanguka akalitafuta na kumpata msichana ambaye alikuwa na laana ya familia yake, na alisema, na tufanye namna ya kuwakutanisha. Ndipo malaika akaniambia, maisha ya watu wengi yako hatarini kwa sababu ya watu ambao wamekutana nao katika safari ya maisha yao au katika sehemu walizotembelea. Nilimuuliza malaika jinsi ya kukabiliana na hali kama hiyo, na aliniambia watu lazima wawe na utambuzi kwamba kuna watu ambao lazima waachwe, mahusiano yavunjwe, na kuna mazingira ambayo hatupasi kuwepo. Adui anapomshinda mtu ndipo anatumia silaha yake ya kuua ya laana. Malaika akaniambia, twende katika matembezi katika warsha. Kwa mshangao nikamuuliza kama bado kuna warsha hapa. Akaniambia bila shaka 80% ya bidhaa unazotumia duniani zinatoka kwenye workshop hizi. Wafanyabiashara wakubwa wa dunia wanakuja hapa, shetani anawafadhili, wanachukua bidhaa na kuondoka nazo. Wakati unakuja ambapo baadhi ya bidhaa zinazouzwa duniani zitakuwa na jina la shetani. Sasa inafanywa kwa njia ya mficho, lakini lengo la bidhaa zao ni kuharibu maisha ya watu duniani na kuiba nafsi zao. Kisha tukaelekea mahali palipokuwa na semina. Kulikuwa na wale wa dawa na wengine. Tuliwakuta sehemu ambapo chanjo zinatengenezwa. Kulikuwa na aina kadhaa ya madawa ya kulevya. Wale ambao walijitolea kwa kazi hii walifanya kazi ya uharibifu wa seli za binadamu juu ya virusi vya kibiolojia na magonjwa mengine kadhaa yanayohusiana na milipuko. Pia tuliingia kwenye semina ambayo walitengeneza losheni za urembo, bidhaa za kulainisha ngozi. Nilikuwa nimeona aina nyingi. Walitengeneza bidhaa hizo kwa kutumia damu ya binadamu kubadilisha rangi ya watu duniani. Pia walitengeneza manukato. Nimeona chapa nyingi zilizopo hapa duniani au lebo. Nimeona watu wanatoka ardhini kuja na lebo hizo ambazo zinabeba majina yao, lakini zinafunga watu wanaotumia bidhaa hizo. Kwa hiyo biashara yao ilificha kesi nyingine ambayo ilikuwa ni biashara ya nyota. Baadhi ya watu wa darasa hili niliona wakifanya utengenezaji wa watoto, na malaika akaniambia, hapa ndipo ambapo watoto wanatengenezwa ambao wamekusudiwa kuzaliwa duniani. Kwa kweli watakuwa mapepo waliofanyika mwili. Kuna watu ambao ni binadamu na pepo, nusu mtu na nusu pepo. Wale wanaoenda kuchukua watoto, wanaoomba watoto kupitia uchawi, wanatengenezewa watoto wao hapa. Miongoni mwa watoto hao wengine hutumwa ulimwenguni kwa mission maalum, na wanapozaliwa duniani wanajishughulisha na kufanya mapenzi na binadamu wa kawaida ili kufanya na kuhifadhi asili yao. Wanaishi kati yetu, wana familia na wako kila mahali na katika kila matabaka yote ya jamii yetu. Wengine wanaweza kuwa ukoo wako, wanadamu yako, lakini wanatoka katika ulimwengu wa kiroho na wamekuja kwa mission. Watu kadhaa duniani wamezaa aina hii bila kujua. Njia kuu zaidi ya kuingia kwao ulimwenguni ni pale wanandoa wanapojamiana kwa staili na mikao ya kingono ambayo haimheshimu Mungu na inapinga Biblia. Baada ya utengenezaji wao katika ulimwengu huu na mashine za viwandani huwekwa kwenye incubators. Baada ya darasa hili tulienda mahali ambapo tulikuta mafundi cherehani wakishona nguo. Nguo nyingi tunazovaa hapa duniani zinatoka huko. Niliona hata nguo za ndani. Nilipata mifano kadhaa ya nguo ikiwa ni pamoja na sketi za nguva, suruali zilizochanachwanwa za jinsi. Niliona nguo zilizokuwa na michoro ya maua ambayo kwa hila ilificha alama ya 666. Na malaika akaniambia, hizi ni nguo za Luciferian. Wale wote wanaovaa wanakubali kubeba mapepo ndani yao. Kulikuwa na hata kwa ajili ya watoto wadogo, kwa ajili ya wavulana, lakini kwa michoro ya kike ambayo iliingiza mapepo kwa kila mtu ambaye angeivaa. Niliona nguo zenye picha za kuvutia. Nguo hizi si nguo rahisi, ni zana zinazofanya mapatano na miunganiko ya wajinga. Kulikuwa na michoro hii chini ya chupi na katika nguo za wanawake. Lakini pia katika alama za hariri niliona darasa ambapo magari yalitengenezwa. Wahandisi waliofanya kazi katika mitambo hii ya utengenezaji wa magari walitiwa moyo na wanyama kuvumbua aina mpya za magari. Kusudio lao lilikuwa kuwatia wanadamu roho za wanyama ili watu waishi bila huruma. Walitengeneza karibu kila kitu tulicho nacho na kutumia hapa duniani. Walifanya kazi bila ya kuchoka. Malaika alinipeleka mahali pengine ambapo pesa zilikuwa zikichapishwa. Watu walikuwa wakifanya kazi bila kukoma na kulipa pesa. Kulikuwa na askari wakiwatesa. Malaika ananiambia kuna watu ambao waliomtumikia shetani kwa kufupisha maisha yao duniani. Pesa hizi zinatokana na nyota za watu. Hatimaye huwekwa kwenye benki kubwa duniani, kwenye taasisi kama IMF, Benki ya Dunia na kadhalika. Watu wanapoweka fedha za jasho kwenye benki, wakati wa kutoa wanapewa noti zilizotengenezwa katika workshop za kipepo. Taasisi hizi zinatumia jasho la watu. Niliona fedha za kigeni mahali hapa, ikiwa ni pamoja na dola na euro, ambapo iliitwa sarafu ya askari. Sarafu hizi huficha siri duniani, matukio ya Masonic, Freemasonic. Baadhi ya watu waliozalisha pesa walikuwa wakivuja damu, na malaika akaniambia, hawa ni watu ambao wametumikia kafara za wanadamu ili waje kuwafanyia kazi wengine ambao wamewatoa. Wametolewa kafara na mashetani, na pesa wanazozalisha zitatumwa duniani. Bwana Yesu alikuruhusu kuona mambo haya, malaika aliniambia, ili kuelewa jinsi ulimwengu wa kishetani unavyofanya kazi. Lazima nitakuletea ili kukuonyesha jambo fulani, alisema malaika. Nikamuuliza, tunaenda wapi? Akaniambia, katika magereza ya kishetani, ili kuona kweli unaotokea huko. Yote uliyoona hayana nguvu juu ya wale wanaompokea Yesu Kristo na kumtumikia katika haki. Neno la malaika. Watekwa wa ulimwengu wa pili. Tukiwa na malaika, tulifika mahali fulani, tuliona jengo kubwa lililohifadhiwa na walinzi. Jengo hili lilikuwa zuri sana, na ukiliona unaweza kulipenda kwa kila kitu, na unaweza kufikiria kuwa linaweza kutumika kwa chochote isipokuwa jela. Malaika akaniambia, hapa ndipo wachawi wanakuja kuzifunga roho za walizofanya mateka. Baadhi ya roho zilizofungwa katika gereza hili walikuwa wafungwa wa shetani, watu ambao hapo awali waliishi duniani na walikuwa katika utumishi wake. Wengine kwa upande mwingine walikuwa watu ambao hawakulitii neno la Mungu. Bado wengine walikuwa mateka wa familia zao. Malaika wa Mungu akaniambia, hebu tukae kwa dakika chache zaidi na utaona jinsi watumishi wa shetani watakavyoleta mateka wao.
Tukiwa huko alikuja mwanamke akiwa na mwanamume ambaye alikuwa amemfunga. Mwanamke huyu alikuwa na sura ya mungu wa kike. Mfungwa wake alifungwa minyororo na walinzi wa mwanamke huyo, na akawaambia watu waliokuwa kwenye wito gerezani, "Ninakuja kumshusha mfungwa wangu hapa." Walinzi walimuuliza nini sababu ya kukamatwa kwa mtu huyo, kwa kuwa siku hizi za karibuni watu wengi waliokamatwa hawakuheshimu taratibu na jambo hilo lilileta tatizo. Mwanamke huyo alishangazwa na hali hii, na walinzi walimthibitishia waziwazi kuwa moto ulishuka na viumbe vilionekana vikiwa vimevaa nguo nyeupe viliingia na kumtoa mmoja wa wafungwa. Yule mwanamke akawajibu na kuwauliza kwa nini hamkumzuia? Walinzi wakamjibu kuwa mkuu wa watu hawa hashindwi, kwa sababu ana uwezo mkubwa na hakuna wa kumpinga. Bado alimwambia yule mama asitaje jina la mkuu huyo mahali hapa, maana hawakutaka kujiingiza kwenye matatizo. Mwanamke huyo alisema kwamba hataki kujiingiza kwenye matatizo, alikuja tu kumshusha mfungwa wake na kuondoka. Kisha mwanamke huyo akatoa sababu kwa nini alitaka kumfunga mfungwa wake na kusema, huyu kijana ni mgeni katika mtaa wangu, alifika na kuanza kufanya maombi mazito ambaye alitusumbua katika mikutano yetu, hivyo ilituzuia kufanya safari za ungo. Kila akiomba anaanza kuharibu kazi tulizo nazo. Hivyo hivyo tulikubaliana na jamii ya kichawi kumkamata na kumfunga. Katika siku kadhaa za kumfuatilia tuligundua udhaifu fulani katika maisha yake, na miongoni mwa udhaifu huu ni kutokulipa madeni. Kwao nilimtumia watu kumtaarifu shughuli zangu za kukopesha, na nilihakikisha anakuja kunikopa pesa. Kabla ya kumpa pesa hizi, nilitamka laana ambazo zitamfanya sio tu ashindwe kufurahia pesa hizi, lakini pia asiweze kunilipa kwa muda uliokubaliwa. Muda ulipofika, nilianzisha ugomvi naye, na aliponijibu ndipo nilivyochukua fursa ya kumteka. Askari hawa wa zamu waliridhika na shutuma zake na kumwambia, hapo uko sawa, sasa ni mateso gani unayotaka afanyiwe? Mwanamke huyo akajibu, hakuna kitu kinachoweza kufanikiwa katika maisha yake bila kujali ni shughuli gani anafanya, kwamba hana tena njia ya kulipa kodi ya nyumba yake ili mwishowe afukuzwe na aondoke katika eneo letu, kwamba popote atakapoenda hakuna kitu kitakachofanikiwa katika maisha yako, na kwamba fedha hizo zitamuumiza kichwa. Akaongeza, ikiwa atathubutu kujitahidi kujikomboa, kaza kamba zaidi. Askari wakamwambia kuwa mambo yakiharibika wewe unajua sheria. Alijibu kwamba anajua sheria na akaondoka. Nikamuuliza yule malaika kuhusu aliyekuja kufunguliwa na kutolewa kwenye gereza, mfungwa ambaye walinzi wa magereza walikuwa wakali sana kwa ajili yake. Malaika akajibu, yeye ni mwanamke aliyeolewa ambaye hakuwa na mtoto, na baada ya miaka 21 ya ndoa alikutana na nabii ambaye alimtabiria juu ya kile kilichotokea maishani mwake, kwamba baba yake alikuwa amefanya mapatano na mjomba wake ili aweze kuondoa uzazi katika tumbo lake na kumsababishia kuwa tasa. Nabii aliyependekeza mfululizo wa maombi wa muda wa siku 453. Malaika akajibu, yeye ni mwanamke aliolewa ambaye hakuwa na mtoto. Baada ya miaka 21 ya ndoa alikutana na nabii ambaye alimtabiria. Malaika akajibu, yeye ni mwanamke aliyeolewa ambaye hakuwa na mtoto. Baada ya miaka 21 ya ndoa alikutana na nabii ambaye alimtabiria juu ya kile kilichotokea maishani mwake, kwamba baba yake alikuwa amefanya mapatano na mjomba wake ili aweze kubaki tasa bila mtoto. Nabii alipendekeza mfululizo wa maombi kwa muda wa siku 453. Kutokana na maelekezo hayo, mifungo mikali na maombi marefu, nguvu na utukufu wa Mungu ulidhihirika, na ilikuwa ni ukombozi wake. Ndiyo maana watu hawa walikuja hapa kumchukua. Malaika akaniambia, ndugu mpendwa, magereza ya kishetani ni ya kweli, tuingie haraka ili kulionya kanisa kuwa na ufahamu wa mambo haya. Nyakati wa Pili 20:20 nasema, wakaamka asubuhi na mapema Wakaenda nje katika jangwa la Tekoa, nao walipokuwa wakitoka, Yehoshafati akasimama akasema, nisikieni enyi Yuda nanyi wenyeji wa Yerusalemu, mwaminini Bwana Mungu wenu ndivyo mtakavyothibitika, waaminini manabii wake ndivyo mtakavyofanikiwa. Mwanamke huyu alikaa bila kuzaa kwa miaka 21. Alizungumza na nabii na akaomba kwa siku 453 kupata mtoto. Wanadamu lazima wajifunze kujikabidhi kwa Mungu na kwa watu wa Mungu na manabii. Matendo 5:17 na 19 inasema, akaondoka kuhani mkuu na wote waliokuwa pamoja naye, hao ndio walio madhehebu ya Masadukayo, wamejaa wivu, wakawakamata mitume wakawaweka ndani ya gereza. Lakini malaika wa Bwana akafungua milango ya gereza usiku, akawatoa akasema. Malaika wa Bwana bado wanakomboa hata leo. Habakuki 1:1-9 inasema, ufunuo aliouona nabii Habakuki. E Bwana, nilie hata lini? Wewe usitake kusikia, na kulilia kwa sababu ya udhalimu, ila hutaki kuokoa. Mbona unionyesha uovu na kunitazamisha ukaidi? Maana uharibifu na udhalimu mbele yangu, kuna ugomvi na mashindano yatokea. Kwa sababu hiyo sheria imelegea, wala hukumu haipatikani. Kwa maana watu wabaya huwazunguka wenye haki, kwa sababu hiyo hukumu ikipatikana imepotoka. Angalieni enyi mlio kati ya mataifa, katazameni kastaajabuni tena, kwa maana mimi natenda tendo siku zenu, ambalo hamtaliamini hata mkiambiwa. Kwa maana angalieni, nawaondokesha Wakaldayo, taifa lile kali lenye haraka kupita kiasi, wapitao katikati ya dunia ili kuyamiliki makao yasiyo yao. Hao ni watu wa kutisha sana, wa kuogofywa sana. Hukumu yao na ukuu wao hutoka katika nafsi zao wenyewe. Farasi zao ni wepesi kuliko chui, ni wakali kuliko mbwa mwitu wa jioni, na wapanda farasi wao hujitapa. Naam, wapanda farasi wao watoka mbali sana, huruka kama tai afanye haraka ale. Waja wote ili kufanya udhalimu, nyuso zao zimeelekezwa kwa bidii yao kama upepo wa mashariki, nao hukusanya mateka kama mchanga. Nabii Habakuki katika wakati wake alilalamika. Ujumbe wake bado ni muhimu. Analalamika kwamba haki haina nguvu tena, sheria haina uhai, kwamba waovu hushinda, hukumu zisizo za haki sawa na zile zilizotolewa na wachawi. Alilalamika kwamba wapanda farasi wa Babeli walikusanya wafungwa wengi kama mchanga, na tuliingia na yule malaika ndani. Nilikuta vizimba, lakini vilikuwa tofauti na vile nilivyoviona wakati wa ziara yangu kuzimu. Katika kile ngome hizi kulikuwa na mlinzi. Tukamsogelea yule wa kwanza. Hapo ndipo nilipoona sura ya msichana mrembo ikiwa nusu ya uso na nusu nyingine ilikuwa ya mtu mtukutu. Pia kulikuwa na poda, yaani foundation, na kisha pepo alilaani ile poda kwenye uso wa msichana na akamtamkia msichana huyo maneno ya laana. Sikuelewa kilichokuwa kinaendelea mahali hapo, ila malaika akaniambia, msichana huyu anaitwa Ornella, yuko hai duniani. Mungu alimuumba kwa sura nzuri ya asili. Siku moja akiwa ameongozana na marafiki zake wa shule, walitoka nje baada ya darasa, na hivyo akatumia poda ya rafiki yake ya XXL Brand Foundation. Kumbe alikuwa ni mchawi na tayari ameshaloga ile chupa kutoka kwenye ulimwengu wa giza. Alifanya hivyo kwa hivyo kwa sababu alijua kwamba uzuri wa rafiki yake ulikuwa njia ya baraka ambayo ingemwezesha kuingia kwenye ndoa. Mungu alimpangia ndoa baada ya kuhitimu diploma yake ya serikali, na kwa kuwa alikuwa ametumia poda ya rafiki yake mchawi, vidonda vilitokea kwenye ngozi ya uso wake na hakuna tiba iliyoweza kuponya ugonjwa huo. Malaika akaniambia, tunachofanya kwa mtu katika ngazi ya kiroho, anaishi kwenye ndege ya kiroho. Watu wengi hupata mambo kwa kiwango cha kimwili kwa vile wanahukumiwa kiroho. Tulipokuwa tukitazama ngome hii, malaika alinionyesha sehemu ambayo ilikuwa ni anga kubwa. Kulikuwa na mtu ambaye alikuwa mchawi na alikuwa na dhamira ya kuharibu maisha ya watu. Sasa ilipangwa kwamba angeishi miaka 70 duniani, lakini shetani akamtolea dhabihu miaka 30 ya maisha yake ili kuendeleza maisha yake katika ufalme wa kishetani.
Hivi ndivyo mtu huyu alikubali, na alipofika huko wakamfanya mtumwa na kumfunga minyororo. Malaika akaniambia, kila wakati mtu anakuja kupata pesa kutoka kwa shetani, ni wafungwa hawa ambao wanapaswa kumfanyia kazi ili awe tajiri. Nilimkazia macho na kukuta amechoka, kana kwamba amekaa muda mrefu bila kula wala kunywa. Malaika akaniambia, Ibilisi ni baba wa uongo. Magereza haya ya kishetani yana idara kadhaa. Akaendelea na kusema tena na kutembelea kila banda ili nishike kwa moyo. Tuliondoka pale na kuelekea ambapo kulikuwa na korongo. Malaika akaniambia, sasa tunatembelea mahakama ya kishetani, mahakama iliyowekwa ndani ya gereza. Na malaika akaniambia, nitaona jinsi shetani alivyoanzisha mashtaka yake mbalimbali kwa kuwahukumu mateka wake. Maelfu ya watu wanaoishi duniani, maisha yao yamefichwa hapa kwenye mapango shimoni. Tuliona jinsi watu walivyokuwa wamefungwa katika mashimo haya. Kulikuwa na nyumba, magari, na wakati malaika akinipa maelezo, tulifika mbele ya chumba cha mahakama na kulikuwa na walinzi wawili mbele ya mlango. Watu walikuja na wafungwa wao wakiwa wamefungwa minyororo, na katika eneo hili kulikuwa na wafungwa ambao walikaa huko kwa miaka kadhaa bila kesi, achilia mbali bila kuhojiwa. Malaika akaniambia, watu hawa wako hai duniani, lakini roho zao ziko kifungoni mahali hapa. Lengo la shetani ni kuwatisha watu wengi kama watumwa, lakini Yesu Kristo anatoa uhuru. Jinsi ya kujikomboa kutoka kwenye magereza haya ya kishetani, jambo la kwanza unahitaji kufanya ni kujua sababu iliyokufanya ushikwe. Wengine ni watumwa wa ulevi, lakini lazima kwamba watambue kuwa pombe ni mbaya kwao, kwa mwili na akili zao. Baada ya kutambua ukweli huu, mtu lazima amtafute Bwana ili kupata tena uhuru wake. Malaika akaniambia, nitakueleza mengi yatakayokuonyesha jinsi ya kujikomboa na mambo haya, lakini twende haraka kwani tumechelewa na kesi. Tulipoingia tulimkuta hakimu mfawidhi akiwa katikati ya mahakama akiwa ameongozana na majaji wengine. Walikuwa upande wake wa kulia na kushoto. Upande wa pili bado kulikuwa na waamuzi, lakini wote walikuwa na pembe, walishikilia vitabu vya rangi nyeusi. Mahali hapa watu walikuja kuwasilisha malalamiko. Majaji waliandika malalamiko yao na pia wakawapa siku iliyopangwa kwa kesi. Pia walituma askari wakiwa na hati za kuwakamata watuhumiwa ili wawasilishwe kwa nguvu kwenye kesi mbalimbali. Walalamikaji wote walikabidhiwa askari kuwezesha kukamatwa kwa washtakiwa. Malaika ananiambia kwamba watu ambao katika ndoto zao wanaona askari wanakuja kuwakamata, askari hao wanatoka kwenye mahakama za ulimwengu wa giza. Hakimu mfawidhi alikuwa na macho mekundu na aligonga meza kwa nyundo ya hakimu na kusema, sasa tunamwita mlalamikaji na mshitakiwa. Mlalamikaji aliandamana na mashahidi wake na mshtakiwa alikuwa amefungwa minyororo ya peke yake. Hakimu alitoa sababu ya malalamiko hayo na kusema, unafanikiwa sana katika biashara zako na unaanza kujionyesha mbele ya watu kwa kuwapa misaada, michango na kadhalika. Unajiona wewe ni tajiri kuliko wote. Mlalamikaji alizungumza, alisema, mtu huyu ni binamu yangu, alitajirika bila familia kujua. Nilipoenda kumtembelea niligundua bahati yake na nilimuomba kidogo, ila alinipa tu usafiri na akaniambia nirudi baadaye. Hivyo ndivyo nilivyoleta pesa hizi za usafiri katika undugu wetu wa kichawi. Mlalamishi aliulizwa, nani kiongozi wako wa uchawi? Mtu aliyehusika, yaani mkuu wa uchawi, aliinua mkono wake na kusema, mimi hapa. Aliendelea kusema, nililetewa jalala hili na baada ya uchunguzi nikapata ukweli, ikabainika kuwa huyu anayetuhumiwa ni tajiri, bahati yake inamvuruga ndugu yetu. Ndio maana niliagiza akamatwe mara moja na aliagiza ahamishwe hapa. Hakimu mfawidhi alimwambia mshtakiwa, umetenda kosa kubwa. Aliamuru majaji wengine waliopo na makarani kupekua kumbukumbu za familia ya mshtakiwa.
Uhakikisho ulifanyika na iligundulika kuwa babu zao walifanya mkataba kwamba hakuna atakayefanikiwa katika familia yao. Hakimu mkazi akamwambia, vipi, mbona umejipa haki ya kujikusanyia bahati na ukafanikiwa? Utakaa hapa kwa sababu umehukumiwa kuteseka maisha yako yote. Sikiliza kwa makini hukumu yako. Magari yako yote yatakapoharibika, utayapeleka kwa mafundi tunaoshirikiana nasi, na ukiwasiliana na mafundi ambao sio wetu, tutalaani mikono yao ili kuharibu magari yako. Utaishia kuuza magari hayo, na baada ya kuyauza tutakuletea wezi watakaoiba fedha hizo ulizouza magari yako. Kwa wale wote wenye deni zako, tutawafanya wawe wagumu kulipa. Kuhusu akaunti zako za benki, wanahisa na washirika wako watarejesha sehemu yao na kampuni yako itafilisika, na wewe mwenyewe hutaweza kurejesha chochote. Anguko lako litakamilika baada ya miaka 2. Wakati huo huo, hakimu msimamizi alitoa amri ya kutaifisha mali yake yote ambayo ilifanyika. Malaika wa Mwenyezi Mungu akaniambia, waonye watu wa Mungu kwamba daima waweke mali zao wakfu mikononi mwa Mungu. Yeremia 17:9 inasema, moyo huwa mdanganyifu kuliko vitu vyote, una ugonjwa wa kufisha, ni nani awezaye kuujua? Wakristo wapendwa, sasa ni mimi ninayesema nanyi. Usimwonyeshe kila mtu mali yako au shujaa wako. Si kila mtu anafurahia mafanikio yako duniani. Uwe mwangalifu na mwenye busara. Hili lilikuwa jaribio la kwanza nililolihudhuria. Nisingeamini mambo haya kama nisingeyaona kwa macho yangu. Kisha ikapita kesi nyingine ya pili. Alikuwa mfanyabiashara akifanya kazi ya kuagiza bidhaa kutoka nje. Alinunua engine huko Dubai na kuziuza nchini Angola. Mmoja wa wateja wake alichukua injini ya gari kwa mkopo na hakutaka kulipa deni lake. Akiwa hana raha kwa sababu ya kukumbushwa deni, mzozo ulianza kati yake na mnunuzi. Mnunuzi akamtishia mkopeshaji wake na kuahidi kumtesa. Hivi ndivyo Monsera alivyoenda na kulalamika katika mahakama ya kishetani. Hakimu mfawidhi alizungumza na kusema, tupo hapa kwa ajili ya kutetea maslahi yetu. Papo hapo alitoa amri ya kukamatwa kwa mshtakiwa, lakini pia makontena ya mshtakiwa yatoweke. Hata kama hakukuwa na hatia, kwa akili tu ya kawaida, aliongeza. Siku ukienda kurejesha makontena ya bidhaa zako, hakuna mtu atakayeyaona. Ninakulaani kwa kufilisika na hutatafuta tena njia ya kuendelea na biashara yako. Iliamuliwa na mahakama kwamba pesa na mali yake vizikwe kwenye jeneza, na walifanya hivyo. Ni kwa moyo ulioumia nilishiriki katika majaribu na anguko la ndugu yangu Wakristo wasio na hatia. Jaribio la tatu. Katika maisha, unapojishughulisha na fani ya kufanya uvumbuzi, haitamfurahisha kila mtu kila wakati. Mtu ambaye alikuwa ameanzisha kliniki, mtu huyu alikuwa amejipanga kutafuta kliniki yake na kuajiri wafanyakazi. Lakini mmoja wa madaktari ambaye alikuwa ni mshirikina wa shetani hakupendezwa na kweli kwamba hospitali ilikuwa inaendelea na imepata wateja wengi. Hivi ndivyo mwisho aliamua kuwasilisha malalamiko yake kwenye mahakama ya kishetani. Baada ya mlalamikaji kusikilizwa, hakimu alitoa uamuzi kwa upande wake na kuamua kutuma giza fulani kuwafukuza wagonjwa. Kwa hali hii aliamua kuingiza tabia mbaya kwa taaluma ya matabibu, hasa madaktari, tabia ambayo ingewafukuza wateja hospitalini hapo na mwishowe hospitali ilifilisika. Mlalamikaji alipewa askari kwenda kutekeleza kazi hii na kutekeleza hukumu ya mahakama. Lakini kwa utaratibu huyo, mlalamikaji ambaye aliajiriwa katika zahanati hii aliambiwa kuwa ikitokea madhara atalipa gharama. Yaani ni yeye ndiye atakayewajibishwa endapo mambo yatakwenda vibaya. Akiwa amesisimka mbele ya skrini yake, hakimu alifuatilia moja kwa moja filamu ya eneo la askari waliotumwa kukamilisha misheni hiyo. Malaika aliniambia niangalie kwa umakini mlolongo wa matukio yanayotokana na hukumu. Wakiwa wamekwenda, kikosi cha askari kilifika hospitalini. Afisa mkuu wa misheni akajitambulisha kwa jitu lililokuwa pale mbele ya hospitali na kumpa hati ya upekuzi.
Mwisho, baada ya kusoma hati hiyo, ilimpa afisa huyo ruhusa ya kuingia katika eneo hilo ili kufanya kazi hiyo, ambapo ilikuwa ni uchawi mbaya ndani ya hospitali. Malaika aliniambia, kwa kuwa jito hili lilikuwa ni mkuu wa ardhi. Je, mkuu wa ardhi ni nani? Ibilisi alipotupwa kutoka mbinguni alitua duniani na huko akaweka ufalme wake. Aliunda shirika kwa kuanzisha uongozi. Alianza na wale wanaosimamia mabara, wale wanaoendesha nchi na miji, manispaa, vitongoji, mtaa, viwanja, maji na misitu. Katika kila chombo hichi kuna muundo unaoongozwa na chifu, na mkuu wa nchi anadhibiti ardhi yake. Anasimama na kusimamia maisha ya watu na maslahi yao. Anatekeleza sheria ya serikali ya kishetani mahali ambapo mamlaka yake imeenea. Kazi yake pia ni kutekeleza mipango ya ulimwengu wa giza. Wakati wageni wanakuja katika eneo lake kufanya kazi, lazima wawasilishe mamlaka kwake, na ni yeye ambaye ana uwezo wa kuidhinisha shughuli zote. Ni yeye anayetoa alama za vidole vya watu wanaotafutwa kwa mamlaka. Pia ndiye yeye anayetoa msukumo au mwelekeo wa maisha kwenye ardhi zilizo chini ya mamlaka yake. Kama malipo, anastahili kodi. Kwa hili lazima asababishe vifo, hasa kwa ujambazi na kuhamasisha mapigano ambayo husababisha kumwagika kwa damu au magonjwa na aina nyingine za mateso. Huu ndio ukweli uliofichika wa ulimwengu tunaoishi. Kesi iliyofuata ilihuisha msichana ambaye alikuwa ameolewa kiroho na mjomba wake. Mambo yalianza kuwa mazuri katika maisha ya msichana huyo, kwani alikuwa amepata mchumba ambaye alitaka amuoe. Kwa wivu na kufadhaika, mjomba alienda kuwasilisha malalamiko katika mahakama ya kishetani. Alieleza malalamiko yake kama ifuatavyo: Nilimwoa mpe wangu, lakini anataka kuniacha ili aolewe na mwanaume mwingine. Atawezaje kuwa na mume mwingine? Siwezi kushiriki upendo wangu na mtu mwingine yeyote. Nilishangazwa na malalamiko haya kwamba mjomba aliyemwoa mpwa wake anadai haya. Nikamwambia malaika, hii ni laana. Malaika akaniambia, mjomba wake ni mume wa usiku na msichana amepata mchumba katika ulimwengu unaoonekana. Mtu huyu mjomba aliwashika mkono watoto wa kiroho waliokuwa nao na mpwa wake na wakataka mama yao arudishwe. Akizungumza, hakimu kwa sauti ya ukali alisema, hii haikubaliki. Alichokifanya kilikuwa ni uzinzi tu. Kama hakimu alivyosema, mwacheni aolewe, lakini hatazaa watoto. Mume wake mpya hatakuwa mwaminifu kwake, na katika nyumba yake hatofurahi kamwe. Ndoa yake itakuwa na magomvi. Mjomba aliyekuwa mlalamikaji aliridhika na hukumu dhidi ya mpwa wake. Malaika akaniambia, watu wengi duniani wanateseka katika ndoa zao kwa sababu ya mambo ya aina hii. Waeleze ni watu wangapi wanaishi duniani na wana watoto kuzimu. Amen. Ubarikiwe kwa kufuatilia sehemu hii ya 4. Basi uendelee kushare ujumbe huu kwa watu wengi zaidi na Mungu akubariki. Basi fuatilia sehemu inayofuata. Amen.